Ninachokifanya kwa sasa ni kuifungua akili yako na kukuonyesha ya kwamba swala la uwekezaji lipo katika maamuzi yako na sio budget, kwa sababu hata kwenye kiwanja chako hicho kidogo unaweza ukafanya jambo na likaonekana, of course, kwa sababu kwenye kiwanja hichi hapa unaweza kuona jengo lililodisainiwa hapa ni zuri na la kisasa kabisa, na jengo hili hapa lina unit 4 za maana sana, na kila unit ina chumba kimoja self, sawa, sebule na jiko, kama ambavyo unaweza kuona hapa katika sample ya floor plan. Huko mbele nakuja kukuonyesha picha za muonekano wa jengo hili hapa katika engo tofauti tofauti, uweze kulisoma na kuliona vizuri. Unit ziko 4, zingatia hilo. Unit ziko 4 na kila unit utapata kupata sebule yako, jiko, kuna choo cha public, lakini pia na chumba chako cha kulala. Hii tunaweza tusema ni self kwa sababu chumba cha kulala kipo karibu sana na choo chako. Kwa maana hiyo choo hicho kinaweza kikatumika na mtu yeyote yule pale, hata yule ambaye anatembelea jengo lako au amekuja ni mgeni wako, anaweza akatumia choo hicho hicho. Kwa hiyo hakuna ulazima wewe kuja kumvuta aingie chumbani, hapana. Anaweza akawa free kutumia choo hicho. Lakini pia hii ni majengo fulani ambayo yamekuwa yakitumiwa sana na watu ambao ni wa nje ya nchi. Watu wamezoea kusema majengo ya kizungu, kwa sababu unapoingia tu sebuleni moja kwa moja utaliface sebule, kwa maana utaona vitu vilivyopo sebuleni pale, kama ni makochi, TV na nini, vitu vyote ambavyo vinakuwa sebuleni hapo. Lakini mkono wako kushoto, mkono wa kulia utakutana na mlango wa kuelekea kwenye public toilet, ikiwa mbele yako upande wa kulia pia kuna mlango wa kuingia kwenye chumba cha kulala. Vile vile mkono wa kushoto utakutana na ukuta unaokukinga wewe kutazama vilivyopo jikoni. Kama hautaruhusiwa kuingia sebuleni, basi hauwezi ukalitazama jiko na nini kipo jikoni, of course. Sasa hii ni plani fulani hivi ambayo kidogo ni nzuri na ya kisasa kabisa, kwa sababu ninaamini hapo ulipopanga wewe hapana hadhi sawa na hii ambayo ninakuonesha hapa. Sasa ninakufungua tu ya kwamba ukitumia jengo hili hapa, sawa, kila jengo hapa linatumia bati 22 za futi 10, sawa, lakini mbia mbao ni 60 katika kila jengo, kwa maana ya majengo yote mawili ni mbao 120. Vile vile katika majengo yote haya mawili unatumia tofali 3000 peke yake, ikiwa ni tofali 1500 katika kila jengo. Sasa hapo unaweza kuona namna gani ambavyo inawezekana kutengeneza jengo hili au kujenga jengo hili hapa kwa ajili ya wapangaji wako au kwa ajili ya wewe kuishi huku sehemu nyingine ukipangisha, kama namna ya kuweza kutengeneza kipato. Sawa, nimekuwa nikiwakumbusha hivi mara kwa mara kwa sababu ninaamini ndoto zipo na watu wengi sana wamekuwa wanashindwa kufanya ujenzi kwa sababu wanahofia, wanashindwa kufanya maamuzi magumu. Uwekezaji upo katika maamuzi, kwa sababu hata najua wewe sehemu ambayo ulikopanga hapo hapana hadhi sawa na hii ambayo unaiona hapa. Japo hii unaweza ukaifanya kwa eneo ambalo unaishi hapo na ukajua kabisa namna gani ambavyo itakulipa na itakuwa na faida. Na pia ukiangalia maeneo mengi mjini, kuna tatizo pia la kuwa na maeneo makubwa, kwa sababu watu wengi sana wanakuwa na maeneo madogo madogo. Mtu anahofia kwamba ile eneo ni dogo, naweza nikafanya nini? Eneo ni dogo, siwezi kufanya uwekezaji mkubwa, siwezi kufanya uwekezaji ambao unaweza kunilipa. Mimi nikwambia kwamba eneo lako linatosha na unaweza kufanya uwekezaji ukakulipa vile ambavyo unastahili na vile ambavyo ulikuwa unafikiria, tofauti kabisa. Kwa sababu hata huyu ambaye tunaweza kumtengenezea ramani hakutegemea kabisa kupata kitu kama hichi hapa na kupata unit za kutosha kama hizo hapo. Lakini pia ukiweza kuangalia kwenye eneo hili hapa kwa mbele kuna eneo la mita 3 ambalo limebaki hapo. Kwa hiyo eneo hilo kuna uwezekano wa kupaki hapo hata magari mawili madogo madogo, kama sio matatu kabisa. Sasa kwa nini ufeli? Kwa nini ushindwe hata kutengeneza kitu kama hichi hapa? Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa jengo hili hapa, sawa. Na pia nikukumbushe tu ya kwamba ukisubscribe katika YouTube channel yetu unapata wasaa wa kutazama ramani zaidi, ramani nyingi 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 na nyingi na nyingi tena, kwa sababu huko tunaweka videos za kutosha na zinakuwa na maelezo ya kina kuhusiana na ramani ambazo sisi tunakuwa tunaziandaa. Na pia nikukumbusha kwamba unatakiwa kutufollow mitandao mingine yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko tunaweka picha za muonekano wa jengo, lakini pia na sample ya floor plan yake ikiwa na maelezo ya maandishi. Kwa hiyo unapokuwa umeona notification yako imekuja labda Instagram, tumepost picha inaonyesha ramani, basi jua kabisa YouTube kimewaka. YouTube tayari tumeshakuwekea video yenye ndefu kweli kweli na maelezo ya kina, ikiwa na vitu vyote vya muhimu ambavyo unataka kuvisikiliza au unatakiwa kuvisikiliza. Kitu kingine ambacho watu wengi huwa wanachanganya ni gharama za ujenzi. Huwa wanadai sana tuwaambie gharama za ujenzi, na kitu ambacho huwa wanafanya mara nyingi, sipendi sana kumweka mtu matatani au kumweka mtu kwenye mtego, kwa sababu kukutajia gharama za ujenzi ni kukudanganya tu, kwa sababu mtu anaweza akakutajia gharama za ujenzi kwamba jengo litatumia kiasi gani kujengeka, ikiwa hajui hata mchanga utautoa wapi na utaupata kwa shilingi ngapi, utafika vipi site. Licha tu ya matofali na material mengine yatakayofika site, hajui hata aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo utatumia msingi wa aina gani na msingi wako utaenda chini kwa urefu kiasi gani. Hizo zote ni pesa. Sasa mtu atakutajia roughly tu kwamba utatumia kiasi kadhaa. Sasa mimi ninachokifanya ni Takwimu pekee yake ambazo huwa nazitoa ni tofali za boma, bati na mbao za kenchi kama ambavyo naweza kukutajia hapo awali. Kwa hiyo hizo ndio details ambazo huwa zinategemeana sana vipimo vya kiwanja, vipimo vya jengo. Sawa, inategemea sana vipimo vya jengo, lakini hizi details zingine zinakuwa zinabadilika badilika sana kutokana na mazingira ya ujenzi site. Sasa hivyo ni assignment tu nimeweza kuwagusia na vitu vingine vingi ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Basi hakikisha una subscribe kwa sababu madini ni mengi sana na ramani ni nyingi mno. Karibu kila siku tunaweka video mpya katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe uko karibu nasi, unapata wasaa wa kuzitazama na kufikiwa moja kwa moja pale ambapo tutakuwa tumeziweka ramani zetu huko. Niwakumbushe tu kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia mjanja ni yule ambaye ametufollow na kupata ramani zetu mara baada tunapokuwa tumeziweka katika mtandao wowote ule ambao yeye anatupata. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Muundo wa bati ni wa kumwaga maji upande mmoja kama ambavyo unaweza kuona hapo. Kwa hiyo ni simple. Karibuni sana.